Sasa hii inaanza, mama ameshika kitenga mkononi pamoja na kuku, ameenda kwenye mizimu ya Koleko, anaenda kuomba mizimu imkubalie atoe kafara hii ndogo ya kuku kuliko kafara ya mwanaye inayotakiwa kutolewa. Yaani ni nini? Mama mwanaye atakufa siku ya birthday yake akifikisha miaka 35, na sasa hivi mtoto ameshafikisha hiyo miaka 35, zinasubiriwa siku kadhaa tu. Mama amekuja kuomba ikiwezekana basi kuku iwe replacement ya mtoto wake kuliko kumpoteza mwanaye, basi ni bora tu akamtoa kafara huyu kuku. Lakini unadhani mizimu ilikubali? Mizimu haijakubali. Sasa upande wa pili tunaoneshwa bidada yuko kwenye gari pamoja na mdogo wake, wanaelekea kunako familia moja hivi ipo kijijini nje ya mji kabisa, yani unaongelea Mlandizi ndani ndani huko kuitafuta Chalinze. Wametoka Dar es Salaam wao, wameenda umbali mrefu sana, na Mungu akawajalia safari ikawa ya heri, wakafika mpaka kunako hiyo nyumba ambayo hawa ni wageni waliokuwa wakisubiriwa hapa. Binti anawafungulia mlango, wanaingiza gari ndani, wanapokelewa kwa shangwe, shamla shamla, mahaba ni ya kutosha, wanaingizwa mpaka kunako ndani ya hii nyumba. Ila Ada akiingia ndani ya hii nyumba anashangaa sana, yani ni kama ana hofu. Sasa yule mama tulomuona ameshika kuku, ananuia maneno yake, huyu hapa ndo mama mwenye hii nyumba. Ni nani ambaye inatakiwa kuku ife badala ya yeye? Ni nani? Hebu tuendelee na hii story alafu ndo utajua. Je, hao wageni wamekuja sehemu salama kweli au wamekuja kipindi cha matatizo? Sasa cha ajabu ni kwamba kuna mzee yuko humu ndani, hata akisalimiwa haitiki. Mzee ana hasira muda wote. Sasa Ada alikuwa anamtolea macho kweli huyu mzee. Hivi ulishawahi kuangalia zile movie za mazombi kama Hostel na zingine? Yaani ni movie fulani hivi ambazo kuna mtu mmoja mle ndani humuelewi, alafu ikifika usiku yule mtu ndo anayeanza kuliamsha. Binti hakunotice chochote, lakini Ada alikuwa na wasiwasi kubwa sana na hii familia. Hata walipokaa mezani kula, huyu mzee akaja akakaa, wale wageni walipokuja mzee akainuka akaondoka. Mzee muda wote amekunja sura alafu anaondoka, alafu mzee jinsi alivyo, ukikaa mbele ya njia yake anasita kutembea. Ada alipata wasiwasi mkubwa sana na hakumuelewa kabisa huyu mzee. Wakakaribishwa mezani wale. Mida fulani Ada anataka kwenda chumbani, anakutana na huyu mzee, alafu mzee anamwambia ni bora msingekuja. Kwa nini mmekuja? Mzee anaondoka kwenye ngazi huko juu. Ada akapata wasiwasi kweli. Ni maneno gani huyu mzee anamwambia? Kwani kuna shida gani? Akamkuta dada mwenye nyumba humu, mtoto mwenye nyumba alivyomkuta binti, binti akamwambia, akaondoka. Lakini binti kuna namna humu ndani kama panampa wasiwasi. Humu ndani ni kwa nani? Wamefata nini? Iko hivi, huyu dada yake Ada hapa ni nyumbani kwa mchumba wake. Yu mwamba ndo mchumba wake na huyu binti, na hapa amekuja kutambulishwa ukweni. Kwa hiyo amekuja nyumbani kwa mwanaume kutambulishwa, alafu yeye kambeba mdogo wake kaja naye. Alipofika chumba alichopewa ndo hiki, wanalala usiku, mwamba anakuja wazungumze na mpenzi wake. Hapa ni nyumbani kwao na mshikaji, na bebi amekuja kwa ajili ya kutambulishwa, kuja kuwasalimia wazazi wake. Binti kwa kipindi chote ambacho alikuwa akilala humu ndani na dada yake, usiku anaweweseka, anaota ndoto mbaya, anaona kuna mtu amekaa mlangoni, anamwamsha dada yake. Dada anamwambia kuna mtu yoyote, acha wasiwasi. Sasa huyu binti ana changamoto moja, ameshazika wazazi wake wote wawili, yani hao mabinti wameshazika wazazi wao wote wawili. Waliwahi kupata ajali mbaya sana ambayo ilipelekea kifo chao. Sasa binti alikuwepo kwenye ile ajali, huyu Ada. Ile ajali ilipelekea binti akili yake ikawa kama amepata mawenge, akapelekwa Mirembe, hapa ametolewa Mirembe ameletwa huku. Kwa hiyo kuna muda akileta mawenge anaonekana kama ni uchizi unapanda kichwani, usijali utakuwa sawa. Dada anaona kama ni uchizi unapanda kichwani, lakini Ada haoni kama ni uchizi unapanda kichwani, anaona kabisa hii nyumba haiko sawa, kuna kitu hakiko sawa. Wamekuja kwa ajili ya sherehe ya kuzaliwa ya mpenzi wake na dada yake, yani shemeji yake ndo anafikisha miaka 35. Kwa hiyo wamekuja kwa ajili ya kusherehekea. Kumbe mwamba ndo anayetakiwa kufa atakapofika miaka 35. Hawa wasijue chochote, lakini mama kwenye hii familia ndo anajua kuwa hiyo siku ambayo watakuwa wakisherehekea kuzaliwa kwa mwamba, huenda wakasherehekea pia na kifo chake, yani vikaunganika vyote. Binti akija sitting room akimtizama mzee, akimsalimia mzee, akigeuka akimwangalia, anatokea mtu anamshika mkono, tuondoke. Binti hajawahi kupata kabisa wasaa kuzungumza na yule mzee. Kuna muda anatamani amsogelee mzee amuulize, kwa nini umesema bora tusingekuja? Kwani kuna nini?
Mzee hajawahi kupata wasaa kuzungumza na binti, na mzee hajawahi kuongea kitu chochote toka watu waje humu ndani. Zaidi tunamuona mama anamvuta mzee chemba, anaanza kumfokea. Sasa sijui kuna nini ambacho kinafichwa humu ndani. Ada anakuja anasikiliza, haelewi stori anayoisikia, anasikia unaongea, unataka watu washtuke au unashindwa. Mara anatokea mtu huko nyuma anamuita. Binti anashindwa kuelewa, yani akitaka asikilize umbea ajue nini kinachoendelea ndani ya hii nyumba, inatokea tu mtu anakuja anamshika au anamshtua, anaacha tena kuconcentrate na umbea, anabaki kwenye mitikasi mingine. Kuna siku moja wakawa wanatoka, dada yake yupo na shemeji yake, yeye yupo na wifi yake nyuma, wanazunguka. Wakakutana sehemu kuna mwamba ni ombaomba, wakaenda wakamsaidia yule ombaomba. Ombaomba akamuuliza Ada, we ni mgeni hapa kijijini? Binti akajibu ndio. Wewe na yule dada si ndio? Ndio. Sasa sijui kwa nini mwamba aliwauliza hivyo, alafu baada ya hapo akaambiwa tuondoke tuondoke. Binti wakaondoka, ila asijue kabisa ni kwa nini yule jamaa amemuuliza hivyo, kuna changamoto gani. Lakini kwa kipindi chote ambacho binti alikaa hapa ni kama alikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Kuna matukio mengi ni kama yanamchanganya binti. Kila akitafakari, akikumbuka, anajaribu kumwambia dada yake kama vipi waondoke, kwa sababu anapata hisia mbaya sana na ile eneo, anashindwa kuelewa kuna shida gani hapa. Dada anamwambia tunaondokaje kabla kilichotuleta hakijatimia, hatuwezi kuondoka. Sasa siku moja wakiwa wamelala, yani Ada pamoja na dada yake, shemeji yake alikuja akamwamsha dada yake Ada, akaondoka naye, hakurudi. Asubuhi kumekucha, binti amelala peke yake, anayekuja kumwamsha ni dada yake na shemeji yake, yani wifi yake ndo anayekuja kumwamsha. Binti akaamka, akaambiwa aje ili aje kunywa chai, asogee dining. Anasogea mpaka dining, watu wote waliokaa pale, ila dada yake hayupo. Kwa mara ya kwanza leo yule mzee anamuongelesha, na mzee hakuwahi kuwa anamuongelesha. Ilikuwa hata akikaa mezani kula kwa pamoja mzee anaondoka, ila leo mzee yupo, wote wametimia, mmoja hayupo. Binti akauliza, mbona tujatimia wote, mwingine yuko wapi? Akaambiwa dadako atakuja, we kaa tu ule, usijali, dadako atakuja. Binti ajui ameenda wapi, mbona sielewi ameenda wapi, mnaniambia atakuja, ameenda sehemu gani? Anamwambia usijali, ametoka tu kidogo, atarudi muda si mrefu. Binti akakaa chini akapata breakfast, lakini akakaa zaidi ya masaa 4 dada yake hajarudi. Akamfuata mama mwenye nyumba, akaja kumuuliza dada yangu yuko wapi? Naona mpaka sasa hivi hajarudi kabisa, na uniambia atakuja, muda unazidi kwenda, mpaka sasa dada yangu hajarudi, mbona siambiwi yuko wapi? Anaambiwa atakuja. We binti akauwasha moto, sukari ikapanda, akaanza kumfokea bi mkubwa, niambieni dada yangu yuko wapi? Muda wote mpaka sasa hivi masaa 12 yamepita, mnaniambia atakuja tu, atakuja, atakuja muda gani? Naomba niambiwe dada yangu mimi yuko wapi? Una haraka gani? Anaambiwa subiri, una haraka gani? Dada yako atakuja, usiwe na shaka. Binti amekaa muda mrefu, dada yake haji, mpaka ikafika usiku. Binti na mama wanazungumza, wanaambiana sasa tufanyeje? Binti anasumbua, anamtaka dada yake, tufanye kitu gani? Mwambieni tu ukweli, tumwambie ukweli, tunamwambiaje ukweli? Mchizi naye anasogea hapa kwenye hiki kikao cha watu watatu, anasema binti ambiwe ukweli, dada yake ameenda wapi? Sasa kwani dada yake wamempeleka wapi? Mbona hatujaona alikopelekwa? Jamaa anasema tutamwambiaje? Hivi unadhani itakuwa rahisi kumwambia mtu eti dada yake amekufa? Hey, binti anakuja anasikia hiyo story, anasema hebu ngoja, mnasemaje? Nimesikiaje? Mnataka kusema dadangu amekufa? Hebu ngoja, hebu zungumza, nataka nimsikie mtu anazungumza. Dadangu amekufaje? Amekufa kufaje? Yaani ghafla amekufaje? Shemeji yake jicho likamtoka, akashindwa nini azungumze, anaanza kujing'ata, anasema pole pole nini? Hebu niambiwe dadangu amekufaje? Binti kwanza akazimia baada ya kuambiwa dada yake amekufa. Alivyozimia akachukuliwa akapelekwa kitandani, anakuja kuzinduka hii familia imemsimamia yeye amelala. Mama mwenye nyumba anamwambia binti, una matatizo kidogo ya akili na ukweli ni kwamba dada yako ameshafariki. Binti anasema dadangu amefariki? Amefariki vipi? Amefariki labda ujaribu tu kuelekezwa, hebu jaribu kumwambia, haelewi. Binti anasema ngoja kwanza, yani jaribu kuelewa nini? Hawa wanamwambia stori ya kwamba eti hakuja hapa na dada yake. Dada yake alishafariki zamani sana na alipata ajali akawa amefariki, kwa hiyo hapa hakuja naye, ila kwa kuwa na matatizo ya akili, kwa hiyo akili yake inakuwa inapagawa, kwa hiyo inakumbuka vitu vya zamani, anahisi kama ni dada yake. Binti anaona ngoja, mimi dadangu sijaja naye humu ndani. Kwa nini mseme sijaja na dadangu humu ndani? Si nimekuja naye humu ndani dadangu na nilikuwa nalala naye hichi kitanda. Naambiwa hapana, Dada yako alikufa zamani sana, pole sana shemeji yangu, dada yako alikufa zamani. Hapa hukuja na dada yako, mimi ndo niliyekuleta hapa kwa sababu hauna mtu mwingine wa kuishi naye, wazazi wako washakufa na mtu pekee uliokuwa naye ni dada yako, kwa mimi ndo nilokubeba nikulete hapa ili tuendelee kuishi na wewe hapa. Binti anaona mbona anachanganyiwa stori. Yaani nimebebwa nikaletwa hapa niendelee kuishi vipi? Mbona mimi najua nilikuja hapa na dada yangu. Wanamwambia hakuja na dada yake. Pakawa panafanyika maandalizi ya hiyo siku ya kuzaliwa ya mwamba, huku mwanamke akiwa amepotea, hatujui ni wapi alikoelekea, na binti analetewa ukatuni hapa, analetewa ukanumba kuwa hakuja na dada yake, wakati anakumbuka alikuja na dada yake. Wakampandia stori kichwani kuwa mwamba ndo alombeba binti akamleta, na walitengeneza mazingira yote, wakamsimulia kuwa aliletwa na mwamba. Na dem kweli kuna moment ameshazipitia hapa za kukaa kwenye gari na mchizi, anamleta, ana begi, wanalibeba begi, wanaingia nalo ndani, anakuja anapokelewa. Yaani kuna stori ikatengenezwa kama stori ile ambayo ilifanyika wakati anakuja na dada yake. Kwa hiyo binti akashindwa kuelewa, yeye ndo ana mawenge kwa sababu alishapata matatizo ya akili. Masuala ya akili hayo, unajua ukishakuwa chizi akili kuna muda unaweza kazi zinarudi zinatoka. Kwa binti akawa anajiuliza, au ni ule uchizi wangu ndo unaonichanganya, na hisi ilikuwa ni sister au alikuwa ni shemeji. Binti na yeye akakosa kuwa na uhakika kama kweli alikuja na dada yake au ni uchizi ndo unaomsumbua. Binti akahisi ni uchizi, lakini akiwa analala na wifi yake, yeye anakumbuka alikuwa akilala na dada yake. Shemeji anakuja anawatakia usiku mwema na anamwambia akiwa anahitaji chochote amwambie. Binti anasema nitamwambia wifi. Usiku anaweweseka tena, anakurupuka kutoka usingizini, analia, anasema dada, dada, kila nikilala naona kabisa kama dadangu nilikuwa naye hapa, mbona kama dadangu hayupo? Binti ikabidi ale moyo konde, aamini ni uchizi ndio uliokuwa unamsumbua. Anakumbuka vitu vya zamani sana, alafu anavisogeza karibu. Yaani unakumbuka vitu vya miaka 10 iliyopita alafu unasogeza kama ilikuwa ni jana. Maswala ya uchizi haya. Binti akaona ni mambo ya uchizi atanichanganya. So ikabidi aanze kuamini watu kuwa labda ni uchizi wake, lakini bado alikuwa haamini kabisa. Anaamini, hebu chukua simu yako. Chukua simu yako tujaribu kupiga. Mimi naamini hadi kuna picha mimi kwenye simu yako tulikuwa tunapiga tupo na dada, hebu fungua, fungua nikuoneshe. Kuna siku umetupiga picha tukiwa wote, na ni kweli walipigwa hizo picha, lakini mwamba amecheza na akili ya binti. Unapigwa picha na dada yako, dada yako anatolewa kwenye editing, unabaki peke yako, au wanaingizwa watu wengine. Binti akiangalia kweli kwenye zile picha ambazo alikuwa anaamini dada yake alikuwepo, dada yake hayupo kweli. Anaona mbona kama mnanitania, siamini. Lakini binti alienda akafika stage, ikabidi aamini tu kuwa ni ana matatizo ya uchizi. Dada yake alishafariki, hayupo, ni kitambo, ila uchizi wake unamsababisha akumbuke kama ni kipindi hiki, lakini sio kipindi hiki. Binti akaomba atoke walau aende akazurule huko mitaani, aone kama anaweza akakumbuka kitu chochote ambacho yeye aliwahi kukifanya akiwa na dada yake. Kila akizunguka huko mitaani anakumbuka alipita akiwa na dada yake. Akapita mpaka kwa yule ombaomba ambaye aliwahi kupita akiwa na dada yake kweli, akamwambia wewe unanikumbuka? Nishawahi kupita hapa. Jamaa anambia yeye ulipita? Nilipita, si ndio nikakusaidia? Mbomba anasema ndio ulinisaidia. Akamwambia hebu ngoja, siku napita tulikuwa tuko wangapi? Nilikuwa mimi, huyu dada, nilikuwa na mshikaji pamoja na dada mwingine, si ndio? Tena alikuwa amevaa gauni nyeusi nyeusi. Oya, ombaomba naye akamkataa akamwambia ulikuwa wewe, huyu dada na mshikaji mmoja. Hapakuwa madada watatu, mlikuwa madada wawili pamoja na mshikaji. Alivyorudi binti, kila mtu ambaye aliamini atamwambia alikuwa na dada yake, anamwambia hakuwa na dada yake. Binti ikabidi aiombe hii familia msamaha, na akawaomba akawataka radhi kwa sababu aliwasingizia labda wanaweza wakawa wamemchukua dada yake au wamemuua au whatever, lakini imebidi awaombe msamaha na aamini ni uchizi wake, na akaomba Mungu amsaidie sana haya matatizo ya akili apone, kwa sababu yanampelekea mpaka anaanza kuwahisi watu vibaya, kumbe ni matatizo ya akili. Binti usiku akaletewa juice. Alivyoletewa juice ili ainywe ile juice, hiyo siku binti ile juice anataka kuinywa, sijui aliweka nini kikamshinda, binti akataka kutapika, juice ikamwagika. Wakati anainama chini kuifuta juice iliyomwagika, akaliona boksi la zawadi ambalo dada yake alikuwa analifunga siku moja humu ndani, analizungushia tepu, anasema usimwambie kabisa shemeji yako kama tumemletea surprise ya hii zawadi, nataka nimpe siku yake ya kuzaliwa. Anasema mbona siku ile dada ndo alikuwa analifunga na akaliweka hapa uvunguni, mimi sijai kuliweka. Binti akili tena ikarudi, akaona hapana, nilikuja na dada yangu hapa, mimi sikuja mwenyewe, hii familia kuna kitu imemfanya dada yangu mimi sijui.
Akafutafuta vizuri ile juice, alafu akaiweka glass kama amekunywa ile juice, akajifanya kama amepitiwa na usingizi. Akaja mmoja kumkagua binti, kweli amelala? Binti alivyokaguliwa akaonekana amelala na glasi inaonekana amekunywa juice amemaliza. Huyu akarudisha ripoti kuwa binti amelala fofofo, ameshalala. Akamwambia basi tuondoke, tuondoke. Ni kweli bwana, hii familia kuna vitu huwa inafanya usiku vya sirisiri na inahusika kabisa na kifo cha dada yake. Binti anataka afuatilie ajue kabisa kifo cha dada yake kimetokea vipi na wana wanahusika vipi. Walivyotoka, binti akaamka, maana hakuwa amelala, akaanza kuwachungulia anyate kama vipi, awafuatilie aone wanaenda sehemu gani. Binti siku ya kwanza hakufanikiwa kabisa. Kumekucha asubuhi, binti anaulizwa, tulikupa jana juice vipi? Mbona glass tumekuja hatukuiona? Binti akasema ile glasi hamkuiona kwa sababu ilivunjika. Bahati mbaya nimemaliza tu kunywa juice ile narudisha glasi kwa sababu nilikuwa na usingizi mkali, nikaa nimeiangusha ikavunjika. Na akaomba msamaha kwa kuvunja glasi yao, akaambiwa usiwe na shaka, wewe ni mwanafamilia, kila kitu kitakuwa sawa. Ila binti ameshakuwa na mashaka na hizi juisi anazoletewa usiku. Yaani ikifika muda wa kulala usiku analetewa glasi ya juisi. Akajua kabisa kuna kitu kinawekwa kwenye hizi glasi za juisi. Binti akiondoka anaenda anaimwaga chooni, alafu anarudi anajitega kama amelala. Wakija wanachungulia wanaona amelala, wanaondoka. Leo binti akaona nitawafuatilia mpaka nijue mnaenda wapi. Akapita dirishani. Alivyopita dirishani akawahi akaja kuna gari wanaoitumia. Akaja akaiba funguo chumbani kwa shemeji yake, akaenda kwenye gari wanaoitumia, akafungua buti, akarudisha funguo chumbani kwa shemeji yake. Baada ya kurudisha funguo chumbani kwa shemeji yake, binti akaja akaingia kwenye buti akajitega. Ilivyofika muda wao wanajua binti amelala huko ndani, wanakuja wanaingia kwenye gari ili waondoke. Kumbe binti wako naye kwenye buti, wanaondoka naye. Wanaenda naye wapi? Tutajua huko huko mbele ya safari. Wameenda naye umbali mrefu sana, kuna sehemu kuna jumba huko hakuna mtu anaishi. Wakafika wakafungua, wakatoka, wakaingia kuna kwa hilo jumba. Binti yuko nyuma nyuma anawafuata. Bwana we, dada yake binti huyu hapa amepigwa kamba, amepigwa pingu hapa, ni hawezi kutoka. Sasa wamemfunga kwa sababu ya nini? Mama anakuja anaanza kumwambia binti kwa nini wamemfunga. Na ile siku ilikuwa hivi, Mwamba alivyomshtua binti kutoka kitandani akiwa amelala, akamleta aje kuzungumza na mama yake. Mama alikuwa anataka kumuinterview mkwewe, malengo na mipango alionayo na mtoto wake, anafanya kazi gani, wazazi wake wako wapi. Baada ya hizi interview, ghafla mama alimkaba binti, wakampulizia dawa ambazo zilimpelekea binti akapoteza fahamu, wakambeba wakamtia kwenye gari, ndo wamekuja wamemfunga hapa. Binti anasema kwa nini nimefungwa hapa? Kuna shida gani? Mbona niko hapa? Changamoto ni nini baby? Hiki ni nini kinachoendelea? Ada naye amefika eneo la tukio, lakini yuko kwa mbali, anamshuhudia dada yake, anaona kweli nilikuja na dada yangu, lakini akataka afuatilie huu mtanange asikie ni vipi, kwani sababu ni ipi inayopelekea dada yangu mpaka sasa hivi ameshikiliwa na hawa watu. Binti anaambiwa na mama mwenye nyumba kuwa mimi niliolewa kunako hii familia, baada ya kuolewa hakika nilikuwa sipati mtoto kabisa, nikaamua kwenda kwenye mizimu ya Koleko kuiomba mtoto. Mizimu ilinipa mtoto. Baada ya kumzaa mtoto, mizimu iliniambia akifika miaka 35 atakufa. Alipofika miaka 35 ndo sasa hivi tunaelekea kusherehekea. Mizimu nimeenda kuiomba mtoto wangu kama vipi aendelee kuishi. Mizimu imesema nitoe kafara ya mtu mwingine, na awe mtu ambaye anampenda mtoto wangu. Sasa wewe unampenda mwanangu, inabidi umfie. Yaani Yesu aliwapenda watu akawafiria msalabani, kwa na nyie inabidi binti amfirie mwamba. Mama akaona sasa hii story mbona inakuwa ngumu, hii story mbona inakuwa kama inafanyaje? Kwa hiyo kumbe kinachotakiwa kifanyike ni kwamba replacement ya mwamba ili asife, amechukuliwa huyu binti ndo aende akafe. Na kwa kuwa binti historia yake ni nyepesi, aishazika wazazi, hana ndugu wa kumfuatilia, kwa hiyo huyu anamuua, alafu anamzuga dogo kuwa na matatizo ya uchizi, dogo anatengenezewa matukio mengine kuwa dada yake alikufa kivingine, wanaendelea kuishi na huyu dogo hatujua chochote. Wakati hiyo story inazungumzika, wasijue binti yupo na anasikia kila kitu na anajua dada yake ametekwa, na siku ya kutolewa kafara ni ile siku ya kuzaliwa mwamba, ndo siku ambayo anatakiwa binti atolewe kafara. Sasa unadhani itakuwaje? Kwa kumbe waliitwa hapa sio kuja kutambulishwa, waliitwa hapa ni kwa ajili ya kafara. Na binti anasema kwa nini mnataka mnifanyie hivyo? Akasema unadhani nitaruhusu mwanangu afe kwa ajili yako? Wewe ni lazima ufe kwa sababu wewe kwetu ni mtubaki tu.
Binti akafungwa akawekwa pembeni. Ada akarudi mpaka nyumbani akalia sana kwa sababu ameshajua ukweli. Wanakuja kumchungulia kama amelala, wanamkuta amelala. Lakini binti ameshajua ukweli kuwa dada yake yupo, lakini amefungwa sehemu na anatakiwa uawe. Sasa nini kitakuwa? Nini kitatokea? Binti ana uwezo wa kumwokoa ndugu yake na imebakia siku moja tu ndugu yake anauawa. Sasa wanafanya kitu gani? Hizi familia zilikuwa na mzozo. Huyo mzee pamoja ndo alikuwa anaonekana kama ndo mshirikina sana, lakini mzee kuna muda anagoma, anasema dhamira inamsuta kinoma kumuua mtoto wa mtu asiokuwa na hatia. Wende kweli wakamuue mtu, kafara kweli ya mtu kwa sababu ya nini? Mzee anagoma. Mama anamwambia kama unagoma baki nyumbani, tuache sisi twende tukatekeleze. Unataka mimi mwanangu afe? Ada anaisikiliza hiyo story na jambo liko usiku wa leo, ndugu yake atakufa usiku wa leo. Anatakiwa afanye vyovyote vile awezavyo, ahakikishe anamsaidia ndugu yake asije akafa. Binti anafanya kitu gani na ni mgeni ama eneo hiki kijiji, hata hajui kituo cha polisi kiko wapi, kipo au hakipo, haelewi. Binti ikabidi amuombe mama mwenye nyumba amruhusu aende upepo kidogo akabarizi barizi, maana amekaa ndani anaona kichwa kama kinapata moto. Anaambiwa utasindikizwa na dada na wifi yako, nataka niende mwenyewe. Ili anatoka wifi mtu anaambiwa mfuate binti haraka. Binti akakimbia haraka haraka, wifi alivyokuwa anamfuatilia asijue. Wakati anamfuatilia binti alienda mpaka akakutana na yule mlemavu. Yule mlemavu akamuita Chemba. Binti akamueleza story inavyoendelea na dada yake yuko sehemu gani, na akamwomba mlemavu amsaidie kwenda kituo cha polisi, awaite polisi kwa sababu usiku wa leo ndo wana wataenda kutekeleza hiyo kafara. Kwa mlemavu akamwahidi kumsaidia, binti akarudi nyumbani. Huku hawa wasijue kama kuna chochote kinaendelea, huku binti anaomba Mungu akiamini yule mlemavu anaweza akamsaidia, hatomwangusha. Sasa vipi kama mlemavu naye ni timu moja na hawa? Si ndio ile upo gerezani unaamini kuna mwamba atakuja kukutoa, mlikubaliana, alafu unakuja kusikia mwamba mwenyewe ameshauawa. Sasa wewe si utafia huko jela. Ikafika muda familia inajipanga namna gani itaenda kutekeleza uhalifu, namna gani itaenda kutekeleza hiyo kafara. Wanamwangalia binti, wameshampa zile glasi wanazompa. Leo bwana wakawa na mashaka na binti. Leo bwana wakawa na mashaka na binti. Ikabidi huyu binti humu ndani abaki anamlinda binti asije akaamka akaenda kukuharibu mchongo. Ye hatoenda kule kwenye kafara, ye anabaki anamguide binti. Bwana kule imefika muda wa kafara. Mwamba anapewa kisu amchinje, maana yeye ndo anayetakiwa itoe kafara, maana huyu ndo anatakiwa afe badala yake. Kimenyoshwa kisu ile kichomo kwenye utosi, polisi hawa hapo wamefika na mwamba anawekwa chini ya ulinzi. Kabla mwamba hajawekwa chini ya ulinzi anakufa, maana muda ule ule ndo muda ambao mizimu inachukua kafara. Ameshindwa kutoa kafara, yeye ndo akageuka kuwa kafara, akafa pale pale. Polisi wakaona haya mambo ya kishirikina atatuchanganya, yakamuokoa binti, wakaondoka wakaja nyumbani. Binti anakuja amevaa nguo za kutolewa kafara. Binti alokuwa amebaki hapa ndani anakamatwa, anawekwa chini ya ulinzi. Ada amebahatika kumuokoa dada yake na anamwambia dada, tuondoke, hawa watu hawana maana kabisa. Wanarudi, wako njiani, wanarudi nyumbani. Dada anamuuliza binti, uko poa? Binti anasema niko poa. Anamuuliza dada, vipi mpaka hapo utanirudisha kweli kwenye hospitali ya vichaa au tayari nimeshapona? Dada anamwambia mdogo wangu, sitokurudisha kwenye hospitali ya vichaa, umeshapona kwa sababu umenisaidia. Ungekuwa kichaa usingeweza kunisaidia. Wanarudi nyumbani. Ewe binti, unakutana na mwanaume mjini mjini hapa hatujuani sana, unaanza kujipendekeza, mnaenda kijijini kwao, akienda kukutoa kafara. Vijana wenyewe wanapenda hela hawa sasa hivi, kukuondoa kabisa ili yeye apate pesa ni mchongo mdogo sana. Kuwa makini, acha shobo. Bye bye.